Mwana Has Billion, moja story ambayo leo imeshika vichwa vya habari zaidi ni kitendo cha mwanamuziki DiamondPlatnumz kujikuta anashambuliwa na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia kazi zake kwa kina zaidi, na yote haya ni mara baada ya kuweza kujikuta kwamba amekosea posti ambayo alikuwa ameiweka kwenye akaunti yake ya Insta Story kupitia Instagram page upande wa Insta Story. Basi hili limeweza kuzua balaa. Unaambiwa DiamondPlatnumz akiwa anamtakia heri ya siku ya mfanano wa kuzaliwa, lakini pia akiwa na appreciate mchango mkubwa wa Joseph Kusaga ambaye ni moja kati ya ma-CEO, mafounder pia wa vyombo vya habari vikubwa hapa nchini Tanzania, naizungumzia Clouds TV pamoja na Clouds FM, Clouds Plus na Clouds Digital. Moja ya story ambavyo imejitokeza bwana, ni noma sana. Kabla sijaenda huko, naomba nimkaribishe mwana Has Billion ambaye ni mara yake ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado haja subscribe, kuhakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, kisha nikupeleke kwenye history kwa undani zaidi. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion ilikuwa ni kupitia Insta story ambapo DiamondPlatnumz alikuwa anaendelea na posti za kawaida za kupromoti pia wimbo wake ambao unafanya vizuri na unaishika nafasi ya kwanza on trending nchini Tanzania, lakini pia nafasi ya kwanza on trending Oman, nafasi ya kwanza on trending kwenye nchi kadhaa na sio moja, nafasi zingine nzuri pia kutokea 254 nchini Kenya, lakini bila kusahau pia nchini Uganda. Nazungumza kwa ndugu zetu, wale ndugu zetu kutoka kwenye ukoo wa Zari the Boss Lady, mrembo ambaye alitoroka Tanzania mazima, na this time tumebaki na undugu kwa sababu ya uwepo wa Tiffah, lakini pia Nillan. Unaambiwa wakati anaendelea kuposti picha na alikuwa anaiweka picha ya Joseph Kusaga, amejikuta kwamba ametoka kabisa nje ya mtu ambaye alikuwa amelenga kumposti. Of course najua ni kawaida sana kwa mwana Has Billion ambaye anatumia sana mtandao wa Instagram, ukiwa unaposti na kulenga mtu fulani kumtag, ukiwa unamtag anakuja majina zaidi ya buku ambayo anakuwa anatumia jina kama lile, na of course exactly kama usipokuwa umebonyeza karibia kila neno utakuta kwamba anayekuja ni mwingine na umemtag. Ndicho ambacho pia kimejitokeza kwa Simba wakati ana mtagi Joseph Kusaga, akajikuta amemtagi Jose wa Mipango. Jose wa Mipango, mmoja kati ya mameneja ambao wanafanya kazi kwa ukaribu kutokea pale Konde Gang, akiwa kama meneja aliye chini ya Harmonize, lakini pia akimsimamia zaidi Ibra. Nadhani nikimsema Ibra aka Chinga inakuwa ni rahisi sana na mmeshamuona sana kupitia video kadhaa hapa HBTV. Sasa unaambiwa alijikuta amemtag, na of course kwa mimi mwanzoni kabisa wakati limetokea hili nilikuwa sijaiona mpaka nilipoipokea DM ambayo ilikuwa inanionyesha hiyo picha ya kunipa kama ushahidi, na nilivyoiona nikasema okay, kumbe ilikuwa ni hivyo, na nikalazimika pia kuweza kumtumia mwana Has Billion kupitia hii video uweze kuona kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Hiyo ndo hali halisi. Diamond ajikuta akimposti na akajikuta pia baadhi ya mashabiki kutokea Konde Gang wakimshambulia, wengine pia akimpa pole kwa hilo. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha na kusogezea karibia kila update, nimelazimika kuisogeza pia hii kwa ajili yako. Zipo update nyingi, najua kwa wale ambao wamesha subscribe ni kuhakikisha tu ukiingia hewani utakuwa unazipokea pia notification, lakini pia ukiingia HBTV utakuwa unakutana na update nyingi ambazo watakuwa wanazisogeza wana Has Billion mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinawafikia watu wengi iwezekanavyo. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion kwa ajili pia kuendelea kuzipokea update zingine ambazo tutakuwa tumezisogeza kwa ajili yako.
Iko hapa na kuna maelezo mkimfuatilia mtaona kwenye page yake. Hichi ni kitu kimoja ambacho mimi nakifurahia kwa mtu anaojituma, mtu anaopambana kila siku kwenye ndoto kubwa na kuamini kwamba anaweza kufanya. Kingine, African Boy. African Boy tunayo Tanzania, iko Uganda, Kenya pia ipo. Kuna African Boy brand Kenya ambaye kuna agent wake, bahati nzuri yupo. You can come closer, my brother.
Huyu ni mmoja ya mtu, ni moja ya maagents ambao wako Kenya kwa African Boy, lakini pia tuna mpango pia wa kufungua soon, itakuwa tayari store kubwa pia ya African Boy. Sema kwa kipindi hichi tutachukua maelezo zaidi, watu watapata sehemu gani na sehemu gani. Huu ni one of the agents wa African Boy Kenya, anafanya vizuri sana na anasema brand inafanya vizuri. Unaweza kuongea kidogo labda anything?
Yeah, African Boy inafanya vizuri sana Kenya. Excuse. Yeah, na ukitaka African Boy kwa huko Kenya unapata kwa Instagram African Boy Brand Kenya. Tunapatikana Moi Avenue, B Towers. Yeah.
Okay, huyu ni mmoja wapo, kuna details zingine nitatoa. So hiyo ni ya kwanza, maagent wapo wanaendelea kufanya biashara kama kawaida, lakini mimi pia nina mpango umeshaanza, nitawaambia tu siku gani itafunguliwa, lakini kutakuwa na African Boy Store pia Kenya. So that's something ambayo tutashirikiana pia kama kawaida. I hope atani support pia, si ndio?
Of course I'm support because I want all these guys soon, yani mkitu support pia nyinyi, promote our brands, promote our images and everything. Yani soon itakuwa yani itakuwa makaratasi, itakuwa yani ni Benz, African Boy logo everywhere, you understand? So you guys keep promoting us because without together, we win together. Yeah, so thank you so much.
Yeah, that's it. Asanteni sana.
We appreciate.
Okay, brand yako wewe ya lipstick na sikutaka uizungumzie, nataka Jux atupe experience test ya lipstick ya Ya test yake.
Yeah. Yani itoki, unataka kuona? Yani mwarishi.
Haitoki.
Eh.
It's very nice.
Haitoki rangi. So nimefanya hii iliyo na rangi.
Okay.
Lipstick yake yeye huyu mshikaji naambia, unajua namwambiaga pia sometimes inabidi to test products.
Yeah.
Ana products nyingi, sema zingine sijafikia kuzitest lakini nazipambania. Kwa sababu she, by the way, she's my friend. Kwa hiyo kama lipstick, niambia lipstick yako, lakini unajua sometimes unaweza kuwa unamkiss mtu au nini, watu ambao kwenye mapenzi wanajua. Baadaye unajikuta umetoka ma lipstick au hata saa umetoka nje unarudi nyumbani una ma lipstick hivi, unajua. Sasa lipstick yake tumejaribu hapa, mmeona haijatoka.
I talking. Yeah.
Yaani ukimkiss mtu inabaki kuwa iko sawa.
Jaribu tena Jux, tuone mara pili, mara pili.
Hey, we can try again. Ndio vitu ambavyo tunajaribu.
Oh, faida zake.
Eh.
So this is male fertility tea. So ukiangalia, I'm gonna open it because watatumia hapa kama yani kuonyesha other clients is, yeah, let me just open it because I think it's important.
Ah, you're opening it.
So hii ni chai, unatoa hii, unafungua, you put it in the hot water, unachemsha, alafu unakunywa maybe with honey ama unaweza kunywa tu hivyo. So hii inasaidia wanaume wengi because kama kuna wanaume wengine yani they're not getting, I don't know how to
Say it in English. Don't no.
yeah, kuna it's some men they don't get hard, like very hard, and all that.
Oh.
And then some, yani wana nguvu ya kiume kabisa.
Ni nguvu za kiume, si ndio?
And then some men pia wana nguvu ya kiume lakini they come very fast. Alafu us as women, yani ukimuuliza mwanamke yote, yani it's very disgusting unalala na mtu because for a woman, kwa mwanamke yani kusema yani nitalala na Juma leo, yani tushaeka kwa akili yani it's gonna be so good, it's gonna be so enjoyable and everything. So unapata yani unafika pale alafu mtu anakaa tu 2 minutes ama no, 2 minutes long, 2 seconds, yani mtu ameshaingia tu hivyo ashatoka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.